Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, thalathatun la yukallimu Allahu yawma alqiyama, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatozungumza nao maneno ya rehma siku ya Kiyama. Na katika riwaya nyingine Allah hatowatizama watu hawa na atawaadhibu adhabu kali. Almannanu alladhi la yu'ti shay'a illa manat, mtu ambaye hatoi kitu kumpa mtu isipokuwa anapita akimsimanga, anapita akimsimbulia simbulia. Walmunafiku silatahu bihali fil fajr, na mtu ambaye kufanya kwake biashara anaapa viapo vya unafiki. Walmusbilu lizarau, na yule anayeburuza nguo yake. Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo matatu ambayo muumini anatakiwa ajiepushe nayo, kwani mambo haya ukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hatosema na wewe kwa maneno ya rehma, wala Allah subhanahu wa ta'ala hatokutizama kwa jicho la rehma, wala Allah subhanahu wa ta'ala hatokuacha, bali atakuadhibu katika adhabu kali. Mtu wa aina ya kwanza ni mtu ambaye anapotoa kitu kumsaidia mtu, kumfanyia mtu, anapita akimsimanga, anapita akimsema vibaya, anamsimbulia. Msimuone vile yule, kama sio mimi asingekuwa vile, yule mimi ndio niliyemsaidia, yule mimi ndio niliyenifanyia. Umemfanyia mtu fadhila, umemsaidia mtu, ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili limekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili limekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pale alipotuambia msitoe sadaka zenu kwa masimango. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa pili ni mnafiki anayefanya biashara kwa viapo vya uongo. Utamkuta mtu katika biashara zake anasema bila kujali, wallahi hainilipi, wallahi hii ni original, wallahi hii ni hivi. Anatumia viapo kwa uongo kwa sababu ya kunufaisha biashara zake. Haya ni makosa. Mteja wako mwambie kitu kilivyokuwa ukweli, kisha mwache achague kile anachotaka. Na mtu wa aina ya tatu ni wanaume wale ambao wanaburuza nguo zao, nguo zimepita katika macho ya miguu yao. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na tabia ambazo tukizifanya tutakwenda kuhadhibikiwa na yeye, na Allah atupambe na tabia zote zitakazomridhisha yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.